Karibu tena hapa Seven Crowns Media, tuko na shuhuda ambaye amenusurika na kila ambacho kimetokea Kariakoo. Hapa nazungumzia ile ambayo imetokea kuhusu kudondoka kwa ghorofa ambalo linaendelea hapa Kariakoo. Vipi na pole kwa kila ambacho kimetokea. Hebu tuambie ilikuwaje mpaka umetoka salama na nini ambacho kinaendelea humo ndani mpaka sasa hivi?
Nashukuru sana ndugu mwandishi kwa sababu yaani mipango ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu mimi muda si mrefu nimetoka mitaa ile pale. Nimetoka mitaa ile pale kama dakika 10 15 zilizopita. Nimetoka kwenye gorofa lile pale. Nilienda kuangalia t-shirt, kuna mteja wangu ananiuzaga t-shirt mle ndani. Kwa hiyo cha muhimu kabisa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kila kitu kashakipangilia yeye. Kwa hiyo yani hapo kitu ambacho naweza nikakiongea, kuna uzembe kwa namna fulani hivi. Mimi kwenye ile gorofa nimetoka muda si mrefu kabla gorofa halijaanguka, umeona? Kwa hiyo ile gorofa wamevunja kwa chini, umeona? Ile gorofa wamevunja kwa chini, halafu wakaja kwenye floor ya kawaida kawaida hii wakaacha ili biashara zifanyaje? Ili biashara ziendelee. Lakini kwa juu kule kwa juu kabisa kwenye gorofa ya pili juu, nako tena wakafanyaje? Wakawa wamevunja, umeona? Kwa sasa ni kitu fulani hivi mwenyewe nilivyokuwa kule ndani kuna namna fulani hivi, yani sikuwa comfortable, yani baada ya kuona situation kama ile, ujenzi unaendelea afu na biashara zinaendelea kama kawaida, umeona?
Endelea.
Kwa hiyo ni kitu fulani hivi ambacho kimenishangaza sana, yani hadi nywele zangu zilisisimka kabisa, nikaona mazingira ni hatarishi sana yani. Kwa sasa mimi sikujua kwa sababu hilo gorofa wanabomoa kwa chini.
Kwa nini hukutoka mapema?
Umeona? Hilo gorofa wanafanyaje? Wanabomoa kwa chini, alafu kule juu wameshafanyaje? Wameshabomoa. Kwa sasa mimi baada ya kuona kwa surface ya kawaida tu kwenye floor ya kawaida tu hapa biashara zinaendelea, mimi nikawa nafanyaje? Nikawa nimeingia. Lakini baada ya kufika kwa kule ndani ndani kule, ndio kitu nilichokumbana nacho kule, I say, kimenisikitisha sana. Kwa hiyo
Hamna labda mawe au matofali ambayo yanadondoka kutoka kule juu ambako wanabomoa kufikia huku chini ambao watu mpaka wakashtuka au?
kule ndani nilikuta kuna vumbi vumbi, yani maana kwamba ujenzi unaendelea, yani vumbi kama kawaida, yani vumbi tifutifu zile nini, umeona? Kwa sasa kaja naangalia sasa huku chini wameshabomoa, umeona? Huku kule juu tena wameshabomoa. Yani sehemu iliyobaki tu ni hapa tu, sehemu ya kawaida tu kwenye surface tu ya kawaida ambayo kana kwamba watu wanaofanya movement zao kwa huko nje wanafanyaje, wanaona, umeona? Kwa hiyo ndio kitu ambacho kimefanyaje? Naweza kusema kwamba Mwenyezi Mungu ameniokoa, nimetoka salama, alhamdulillah, Mungu ni mkubwa.
Na ulijuaje kama kuna hatari ambayo inakuja ukaona utoke mapema zaidi?
Kila kitu kinakuwa kimeshapangwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kitu ambacho mimi naweza nikaongea, Mungu tu ndo anayejua, Mungu tu ndo anayejua, kwa sababu mwenyewe nilivyokuwepo mle ndani ya yale mazingira sikuridhika nayo. Umeona? Kuna namna fulani hivi yani sikuridhika kabisa yani. Kwa hiyo chap tu nikawa nimefanya, nikawa nimetoka, lakini nilisema kabisa mazingira ni hatarishi, sio salama kwa ajili ya afya ya binadamu.
Ase, pole sana, pole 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 sana.
Kabisa.
Na ase, tunashukuru sana kwa muda wako na pole kwa kila ambacho kimetokea.
Shukrani sana. Shukrani sana.
Nikukumbushe wewe ambaye hauja subscribe uendelee kubonyeza subscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata update zote. Hii ni Seven Crown Media, enjoy.
Ilikuwa kwenye majira kama ya saa 2 hii ghorofa ilidondoka, wafanyabiashara walikuwa washafungua maduka yao wamo ndani. Mpaka dakika hii kwenye jitihada tumeshatoa watu watatu, mmoja ameshakufa, wawili ni wazima. Mpaka dakika hii tunasubiria greda ije, greda haijafika. Watu wako chini wanapiga kelele waokolewe, hatuna njia ya kupita. Mpaka dakika hii tunasubiria greda haijafika. Kwa tuko kwenye kuhangaika, tujue tufanyeje. Okay, shukrani.
Sasa wangeruhusu watu wafukue.